Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza sasa. Nyamaza, nyamaza sasa, nyamaza, nyamaza.
Ni kilio cha mtoto mwenye ualbino aliyedhulumiwa kwa kuambulia kukatwa mapanga na mtu ambaye bado hajafahamika, ikidaiwa kuwa alilenga kuchukua kiungo chake, yani mkono. Mtoto huyu anayefahamika kwa jina la Julius Kazungu mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa mtaa Mtakuja Katoro katika mkoa wa Geita, amekumbwa na kisa hicho tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024. Baba wa mtoto huyo Bwana Julius Malecha anasema mwanaye amenusurika kifo akijaribu kujiokoa mara baada ya mshambuliaji wake kumkata panga la kichwa akijaribu kuunyofoa mkono.
Yaani stori ilivyokuwa, ilikuwa siku ya Jumamosi muda wa saa 2, yaani jamaa mmoja akaibuka tu pale nyumbani, mtoto akamkuta anachota maji pale, kuna kisima hapo nyumbani, ni kama hatua tatu kutoka kwenye ukuta wa nyumba nayoishi. Sasa yule jamaa bwana alivyoibuka, mara mtoto akamshika pale kwenye kisima, akataka kumvutia sasa sehemu ya giza giza, maana kuna umeme pale. Ndio sasa akaanza kumuuliza maswali ya kizushi, kumuuliza mambo mara nini, vipi, unaendeleaje? Baadaye sasa yani yule mtoto alivyomwangalia ameficha mikono kwa nyuma, akashangaa, mbona huyu ameficha nyuma, kuna nini mikono kwa nyuma, kuna nini? Kumbe jamaa alikuwa anapanga hapo hapo. Sasa baada ya kutaka kukimbia yule mtoto, yule jamaa sasa akatoa panga akaanza kumkatakata. Sasa akamkata panga ya kwanza ya mkono, panga ya pili, ile ya tatu sasa akaona amezidiwa, akataka kama kukumbatia hivi mkono, unaona. Sasa ile anataka kukumbatia, anasukuma tena panga ya tatu akamkata kichwani. Sasa akapiga kelele. Sasa majirani wako pale wanashangaa sasa kwamba sasa huyu vipi, mbona kama ni michezo ya watoto huyu jamaa mbona anamshambulia panga? Majirani sasa pale ndio wakaanza kupiga kelele, huyo jamaa akakimbia sasa, alikuwa na mandala hapo akayaacha hapo na vikofia, unaona. Hata panga yake tena kwa baadaye ile panga sasa alienda kuitupa kwa mbele kidogo. Asubuhi yake sasa wananchi wakaiona sasa ile panga. Baada ya hapo sasa majirani sasa ndio wakawahi pale. Maana mimi nilikuwa kazini, nilipigiwa tu simu, nilikuwa kazini. Majirani sasa ndio wakambeba sasa pikipiki, wakamweka kwenye pikipiki na kumpeleka hospitali. Unaona? Sasa mimi moja kwa moja sasa kuelekea hospitali nikawakuta wamempeleka polisi kuchukua X-ray, nikawakuta kule wakachukua maelezo, ndio tukarudi sasa mpaka hospitali. Sasa akaanza kufanyiwa matibabu.
Kuna changamoto yoyote ambayo mliipata wakati mnashughulikia yeye kupata matibabu?
Changamoto kwa kweli zenyewe zipo, ila sio za sana, sababu hata pale hospitali tulifika kwa kweli mpaka tulipiga kelele. Yaani alikaa mtoto zaidi ya saa moja na kitu hajafanyiwa huduma yoyote ile. Sasa mpaka tukaanza kulalamika si nini, yaani hata huduma hazieleweki. Kwa sasa kama imeshindikana, tupe rufaa sasa tuende mbele kwa mbele huko. Ndio tukaona sasa ile huduma sasa ikaanza sasa nani mahitaji pale tunanunua nyuzi, dawa zile za maumivu, mahitaji yote tunaleta, ndio tukafanyiwa sasa huduma zile za kwanza, baadaye rufaa sasa ya kuja sasa Geita hapa mjini.
Na hali yake inaendeleaje sasa hivi?
Ndio hivyo. Hali yake ndio hivyo, bado ina changamoto, haijaridhisha sana, mara ina maumivu yapo yanasumbua kwa sababu ni majeraha makubwa. Hayawezi tu yaani maumivu lazima yawepo tu, mpaka sasa hivi maumivu yapo, japo tunaendelea na matibabu, lakini maumivu mara nyingine anakuwa mpaka analia, hali yake haijakaa sawa. Yaani kwa kweli mimi hili swala kwanza limenijia kwa uzito mkubwa. Kwanza hili swala tulikuwa tumelisahau, hatukutarajia, limetuibukia. Yaani kwa kweli hili swala hatukulitegemea, tulijua haya mambo yameshaisha, na limekuja kwa taswira nyingine tofauti kabisa kwamba hili swala kumbe bado lipo. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kuna namna tu wanaona makali yanapokuwepo kwenye serikali inafuatilia, wanatulia, wakiona kama tumesinzia kidogo wanaibuka. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kufanya kutengeneza mazingira ila hii hali ikomeshwe kabisa, ili sisi tuishi na watoto hao kwa amani, kwa sababu sasa hivi pressure ni kubwa, yani tunashindwa tufanyeje, tunaona kama kuwa na watoto hawa sio sawa, yani basi tunaishi kwa pressure kubwa sana.
Makamu mwenyekiti wa watu wenye ualbino TAS Alfred Kapole anamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa neno na kuweka nguvu katika kudhibiti matukio haya.
Tunamuomba mheshimiwa wetu Rais mpenzi wa watu, mpenzi cha watu wa Tanzania wote wakiwemo watu wenye ualbino, mama aweze kutamka jambo juu ya ulinzi. Mpaka sasa leo hii unafikiri huyu Kazungu akipona kurudishwa pale nyumbani, Kazungu anaweza akakaa pale nyumbani kwa usalama? Huyu mtoto ana umri wa miaka 10 mpaka leo anaweza akatambua chochote kilichompata. Anajua madhara yaliyompata pale. Kwa hiyo huyu mtoto akirudishwa pale nyumbani atapata stress kubwa. Ina maana atatoka kwenye, yani atakuwa na simanzi zisizofutika.
Na familia na watoto wangapi wenye ualbino?
Familia na watoto wawili. Kuna Fatuma ambaye ana umri wa miaka 4 na huyu Kazungu ambaye ana umri wa miaka 10.
Ndio.
Ambaye yuko darasa la 4. Kuna kipindi niliwahi kusema kama nchi hii imeshindwa labda kuweka katika ulinzi na usalama mkubwa, basi watutafutie eneo ambalo ni kisiwa chochote, basi sisi tuweze kuishi katika kisiwa kile. Unaona?
Ndio.
Ili kwamba mtu yoyote anayotaka kutuua basi asitutafute, yani aende tu achukue, atuchukue tu kama mtu anavyoenda anaenda kuchinja kuku wake, anapotanga kwamba leo tuna mtu leo tunapanga kuchinja kuku mtu huyu, basi watupate kwa urahisi kuliko kututafuta tafuta. Hii ni dalili mojawapo ya kutukosesha haki. Kuanzia mwaka 2006 mpaka 2015 hali ya hewa haikuwa nzuri kwa watu wenye ualbino. Ina maana kuna watu walihamishwa makazi yao, watu walihama, watu waliachana na ndoa zao. Sisi kwenda kwa wageni kutembelea ndugu, hatukutembelea. Kutembea mtu kufika saa 12, ukipita tu kaonana na watu, watu wanakwambia huyu hajipendi, atatembeaje peke yake?
Ndio.
Lakini kitu kingine, haki zetu za kuishi zilipotea. Tulionekana kama sisi sio binadamu kama katika nchi hii.
Hii ni Watetezi TV.